Kwenye somo la leo nataka nizungumzie mambo machache. Jambo la kwanza nitazungumzia mwanzo wa kupeperushwa kwa bendera za serikali za nchi mbalimbali hapa duniani. Mbili, nitazungumzia sababu iliyopelekea serikali za nchi zetu mbalimbali duniani kuwa na bendera, bendera ya kimwili kabisa. Na tatu, nitakuonesha kwamba hadi bendera isimamishwe na kuzinduliwa, maana yake ni kwamba kulikuwa na mapambano, kulikuwa na vita kabla na ikapelekea bendera kusimamishwa sasa kwa wale walioshinda. Hadi bendera isimikwe na kuzinduliwa, maana yake kulikuwa na mapambano, kulikuwa na vita. Lakini pia mwisho nitagusia vipengele vichache tu kuthibitisha kwamba hakuna bendera isiyo na utaratibu wa kuihudumia hiyo bendera na kuipa heshima hiyo bendera. Nitatoa vifungu vya sheria zinazoongoza au kusimamia utaratibu wa bendera za nchi zetu humu duniani. Timotheo wa pili 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Katika ulimwengu wa kimwili kabisa. Jambo la kwanza, bendera za nchi mbalimbali zilianza kupepea karne ya 18, na bendera ya kwanza kabisa kihistoria ilipeperushwa tarehe 14 Juni 1777. Kihistoria, bendera za hapa duniani, bendera za kimwili, zilianza kijeshi, zilianza kimapambano. Yaani bendera zilikuwa ni tunda la mapambano kati ya pande mbili hasimu, na ya kwamba atakayemshinda mwenzake anainua bendera, na ikiinuliwa bendera, maana yake huyo aliyeinua anasema sisi sasa ni watu huru na tunamiliki ardhi, tunamiliki watu na tuna majeshi ya ulinzi na usalama. Zilianza kivita, yaani lazima ipigwe vita kwanza, alafu anayeshinda ndio anainua bendera. Mambo ya kimwili hayo. Kwa hiyo hadi bendera ya kimwili isimamishwe na kuzinduliwa, maana yake mapambano yalikuwepo. Kwa sababu ya mapambano kuwepo, lazima kuwe kuna watu wameachwa hali ya kwamba ni wahanga wa yale mapambano, wana maumivu, wameathirika kiuchumi, wameathirika kisaikolojia, wameathirika kifamilia, na wengine wamefariki dunia katika harakati hizo za mapambano. Nazungumzia bendera katika ulimwengu wa kimwili kabisa, ulimwengu wa kisiasa, serikali za hapa duniani. Yaani kwa mfano, ili unielewe, kwa mfano litokee kundi la mrengo wa nyanda za juu kaskazini wanaoshinikiza kuwa wao ndio wenye hati miliki ya uanzishwaji wa chama X mwaka wa 40 kasoro moja, na kundi hilo liwe na uhasama na vita dhidi ya kundi lingine lenye mrengo wa nyanda za juu kusini, ambao wao wana ushahidi wa kuona kwa macho kuwa chama X kilianzia kwao mwaka wa 28 kasoro moja. Kwa hiyo ikaletelezea mapambano kati ya makundi hayo mawili. Ni wazi kwamba mapambano ya makundi mawili hayo yakidumu kwa muda fulani, na kundi la nyanda za juu kaskazini likaibuka kidedea kwamba limeshinda mapambano hayo, lazima hatua inayofuatia ni ya kuinua bendera na kuizindua na kuipandisha bendera ya ushindi. Ushindi unatokana na nini? Ili kuwe na ushindi lazima kuwe na ushindani. Hakuna ushindi bila ushindani katika ulimwengu huu kabisa wa mwili.
Na kwa kuwa ushindani ulikuwa ni kwa ulimwengu wa mwili, bendera itakayonyanyuliwa na kupandishwa na kuzinduliwa lazima iwe ya kimwili kabisa. Ndio maana nasema hivi, bendera haina nafasi yoyote kwenye kanisa hai la kweli la Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema kwenye Waefeso sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bendera ya kimwili haina nafasi yoyote kabisa kwenye kanisa la kweli, kanisa hai la Yesu Kristo, kanisa la Kipentekoste. Bendera haina nafasi kabisa. Ilianza kivita. Bendera ni matokeo ya vita vya kimwili. Inapandishwa bendera ya kimwili. Lakini kwenye mambo ya kiroho, kwenye kanisa la kiroho, sikiliza, itakusaidia. Adui asili yake ni kiroho. Vita ni vya kiroho, silaha ni za kiroho, uwanja wa mapambano ni wa kiroho, ni katika ulimwengu wa roho, majeshi ni ya kiroho, ushindi ni wa kiroho. Bendera inayotakiwa kupeperushwa ni ya kiroho, sio ya kimwili, kwa sababu haya mambo ni ya kiroho. Na kanisa bado liko vitani hata sasa. Kanisa bado liko vitani hata sasa. Is not over yet. Vita vinaendelea, aluta continua. Huo ndio ukweli. Ushindi wetu uko mbele kanisa. Sio muda wa kupeperusha bendera sasa hivi. Ushindi uko mbele, muda wa kupeperusha bendera ni mbeleni huko. Ni mbeleni huko kabisa, baada ya kuwa tumeshinda kabisa hapa duniani. Tukipeperusha bendera, maana yake maisha ya hapa duniani hakuna tena, tuko ng'ambo ya pili. Lazima tuwe ng'ambo ya pili ya historia, ndio bendera iweze kupeperushwa. Lakini huwezi ukainua bendera wakati vita bado vipo, ushindi bado hatujakamilisha. Tunashinda ndio, lakini kuna zaidi ya kushinda. Kuna ile ambayo tukishashinda basi huwezi kusikia vita tena. Hapo ndio bendera inapaswa inyanyuliwe. Na bendera itakayonyanyuliwa ni ya kiroho. Hebu niambie, Yesu atakapokuwa anafanya utawala wake, yeye ni mfalme, anatawala, unadhani atapeperusha bendera gani? Unadhani Yesu atakuwa na aina ipi ya bendera, kitambaa kipi cha rangi zipi na maandishi yapi? Itabaki bendera ya kweli moja tu, Jehova Nissi, huyu Mungu wa Biblia ambaye ni Roho, atabaki kupepea, atabaki kuinuliwa yeye. Ninakaza sana kulionya kanisa la Yesu Kristo duniani kote, kanisa la kiroho, kanisa la Kipentekoste, kwamba bendera ya kimwili, mavitambaa na milingoti, iwe imebandikwa ukutani au iko juu ya mlingoti, bendera ya kimwili haina nafasi yoyote kwenye kanisa hai la Yesu Kristo, kwa sababu vita vyetu sisi sio vya damu na nyama, ni vya kiroho, ni vya kiroho. Na bado vita vinaendelea. Hatujafika bado kileleni, hatujafika bado kwenye kilele cha ushindi, hadi kamanda wetu Yesu Kristo atakapokuwa amemaliza kazi, hadi mkuu wa vita atakapokuwa amevimaliza vita. Tangu kanisa la Yesu Kristo lianze hapa duniani mwaka wa 33 Anno Domini pale Jerusalemu, wakati watu 120 wamekusanyika kwenye chumba cha juu cha nyumba ile yenye ghorofa cha mama yake na John Marko, Marko yule aliyeandika Marko Mtakatifu.
Kumekuwepo na vita aina tatu kwenye kanisa tangu kipindi kile hata sasa, na vinaendelea bado. Namba moja ni vita vya kiroho, maana yake ni kupambana na maroho, ni vita dhidi ya roho wabaya, mashetani, mapepo, maroho machafu. Namba mbili ni vita vya kiufahamu, vita vya kimaarifa, the mental battle. Ni pale ambapo wanaibuka walimu wa uongo, wanaibuka watu na mafundisho ya ajabu ajabu, ambao hao wanatakiwa wakemewe na wanyooshwe, na watu wengine wanaosikiliza hayo wasaidiwe kwa kufundishwa iliyo kweli. Vita vya kiufahamu. Namba tatu ni vita vya kimwili sasa vile, kwa maana ya kwamba physical battle, pale ambapo wanaibuka watu kwa sababu unaisema kweli ya Mungu, wanakupeleka mabarazani. Ni vita vya kimwili, inageuzwa sasa, inakuja kwenye wanakuconfront kimwili, kwamba ukiongea ukweli unapelekwa mbele ya Sanhedrin, unapelekwa mbele ya Pilato, unapelekwa mbele ya mabaraza, unaenda kule, unapelekwa mpaka unaenda mpaka unafungwa. Paulo alipitia vita vyote vitatu. Alipitia vita vya kiroho, alipitia vita vya kiufahamu, alipambana na walimu wa uongo, lakini pia alipokaza sana kufundisha kweli ya Mungu, akajikuta gerezani, ikageuka ikawa sasa kimwili, akajikuta gerezani. Vita bado vinaendelea. How do you assess the spiritual condition of the Church of Jesus Christ? Which parameters are being used to assess the spiritual condition of the Church of Jesus Christ? Bado vita vinaendelea, bado vita vipo. Kadri miaka inavyokwenda mbele, maadili ya kanisa la kiroho ndio yanaporomoka kwa kasi ya ajabu sana. Hali ya kiroho ya kanisa la kiroho na maadili ya kanisa la kiroho kwa sasa ni mabaya kuliko kabisa mwaka wa 1906 kulipofumuka ule mfumuko wa Upentekoste duniani. Leo tumeoza kabisa kuliko wakati wote uliopita. Sisi ambao tumeokoka, salvation has become a joke. Sioni kumcha Bwana ndani ya makanisa ya kiroho, naona udunia unazidi kuongezeka. Sioni Roho Mtakatifu akiliongoza kanisa tena, naona kamati ndio zinaongoza kanisa, bodi ndio zinaongoza kanisa, mipango inaongoza kanisa, mikakati ndio inayoongoza kanisa la Kipentekoste, sera na kauli mbiu ndio ziko mbele zikiongoza kanisa. Majigambo na mashindano na mipasho ndio inaongoza kanisa. Roho Mtakatifu hana nafasi tena. Kanisa sio mali ya Yesu tena sasa hivi. Kanisa linamilikiwa na binadamu. Kikundi ka watu ndio kana maamuzi sasa hivi. Yesu yuko nje ya kanisa tena, anaomba afunguliwe mlango aingie ndani. Kasimama mlangoni anabisha, anabisha, mtu akimfungulia aweze kuingia. Vita havijaisha tena, vita ndio vimechachamaa kabisa dhidi ya udunia ndani ya kanisa. Nalionya kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Kipentekoste duniani kote kabisa. Huu dunia umezidi ndani ya kanisa. Tumeondoka kwenye mstari na udunia unalitesa kanisa sana sasa hivi karne hii ya 21 kuliko wakati wowote uliopita katika historia ya kanisa. Ushirikina ndani ya kanisa la kiroho sasa hivi unatajwa, ushirikina kabisa, watumishi washirikina, waumini washirikina. Ni mambo ya fedheha haya. Talaka kwenye makanisa ya Kipentekoste sasa hivi ni jambo ambalo ni kama la kawaida na halikemewi. Watumishi wanataliki wake zao na wanaenda wanaoa tena kule wengine. Hakuna anayezungumza na kukemea jambo hili la uovu kabisa. Unataliki. Hawa waimbaji wa gospel hawa, talaka zinaendelea, wachungaji wao wamo hawazungumzi tena. Wachungaji wengine wa Kipentekoste ndio wanakwenda kuwafungishia ndoa tena hawa wataliki. Mavazi ya kikahaba ndani ya kanisa la Kipentekoste, udunia, unafiki, chuki, fitina baina ya viongozi wa dini moja. Kwa nini asikemewe haya?
Vita vya kiroho bado vipo na vimechachamaa. Huu sio muda wa kuinua bendera, ni muda wa kulitakasa kanisa la Bwana. Huu sio muda wa kukimbia kaskazini, magharibi, mashariki na mbwembwe nyingi na maubunifu ya kimwili. Huu ni muda wa kulirudisha kanisa msalabani. Ni muda wa utakaso. Huu ni muda injili ya utakatifu, injili ya wokovu, injili ya upatanisho, injili ile ihubiriwe kabisa. Huu ndio muda wake. Angalia hali ya kanisa sasa. Hali ya kanisa sio nzuri. Angalia watoto wa Kipentekoste ndani ya makanisa, hali sio nzuri ya kiroho. Angalia vijana wetu sisi washirika na waumini wa makanisa ya Kipentekoste, hali ya vijana wetu ni tete kimaadili, kiroho, ni kimwenendo, ni tatizo kweli. Angalia watoto wa wachungaji wa makanisa ya Kipentekoste, hakuna cha kujifunza, hali ni mbaya. Huu sio muda wa kuinua mabendera, ni muda wa kulitakasa kanisa la Bwana. Ni muda wa kuhubiri injili ya machozi, watu wamgeukie Mungu. Angalia watoto wa maaskofu, angalia kwaya zetu makanisani, step zake, angalia step za kwaya za makanisa. Watu wananing'iniza viuno, wanatikisa viuno, watu wanafanya mambo ya ajabu kwenye madhabahu. Huu sio muda wa kuinua mabendera, ushindi wetu uko mbele. Sasa hivi ni vitani, kila mmoja atubu na aingie vitani kupambana. Angalia hali ya ndoa za Wapentekoste. Vita bado vipo, vita vipo, ushindi wetu uko mbele. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 24, mstari wa 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Sikiliza, itakusaidia hii ninapofundisha na kulionya kanisa la Kipentekoste ulimwenguni kote. Nazungumzia hapa tawala za wanadamu na utawala wa mpinga Kristo miaka 7 ya dhiki baada ya unyakuo wa kanisa. Kisha utawala wa Yesu wa miaka 1000 utafuata, ambapo sasa kwenye kilele cha utawala wa Yesu Kristo pale inapelekea sasa kwamba maadui wote kabisa watatoweshwa, ikiwepo kifo kitatoweshwa. Umeona sehemu sahihi ambayo bendera ya kiroho itapeperushwa sasa kwenye ufalme wa kiroho. Vita bado vipo, sio muda wa kuinua bendera. Wafilipi 3:14, na kaza mwendo niifikirie mede ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wakorinto wa kwanza 9:24, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Wakorinto wa kwanza 4:11, hata saa hii sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Wakorinto wa kwanza 9:26, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa. Kilele cha ushindi wa kanisa hai la Yesu Kristo bado, kilele kiko mbele. Sasa hivi ni wakati wa vita. Hata kwenye mashindano ya mpira, mashindano ya mechi mbalimbali na michezo mbalimbali, hazipeperushi bendera na kuinua kila kitu na kushangilia ushindi katikati ya mpira. Hakuna, mpaka tumemaliza na amepatikana mshindi. Sasa ndio inashangiliwa na tuzo zinatolewa na mashangilio yanakuwa makuu sana. Warumi 8:18, Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Mstari wa 22, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Mstari wa 24, kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho? Ushindi wetu, kwa maana ya kilele kabisa cha ushindi, ili tuibuke sasa na kushangilia wote kama kanisa moja hai la Yesu Kristo duniani kote. Hicho kipindi bado tunakisubiria. Bendera haina nafasi yoyote kwenye kanisa hai la kweli la Yesu Kristo hapa duniani. Na sikiliza, kwa sababu gani? Hakuna bendera isiyo na miongozo na masharti ya namna ya kuihudumia, kuiheshimu na kuitambua mamlaka yake, ikiwa ni pamoja na adhabu kwa atakayekiuka hayo. Sasa mtego ni huu: kama leo kanisa la kiroho likaamua kuwa na bendera, matokeo yake ni kwamba itakuwa mtego kwa watumishi wa Mungu kwenye dhehebu hilo. Itakuwa ni mtego kwa watumishi wa Mungu walioko huko, kwa sababu atatokea mtumishi tu, lazima atatokea mtumishi kwa sababu za kiroho akaazimia kutoipeperusha bendera ya kimwili hiyo kwenye jengo la ibada, wala kwenye ofisi, wala popote pale, sawasawa na maagizo yaliyotolewa. Sasa maana yake, je, huyo mtu akitokea ataitwa kwenye kamati za maadili ya dini hiyo ili aonywe kwa sababu hajapeperusha hiyo bendera? Je, atanyang'anywa cheti cha uchungaji na kufukuzwa? Je, atahamishwa kuondoka kwenye kanisa ambalo lilisha kuwepo na kukua na kupelekwa kijijini akaanze upya huduma kama namna ya kuadhibiwa kiutu uzima? Bendera haina nafasi yoyote kwenye kanisa la kiroho. Italeta mitego, italeta mavutano, italeta mpasuko, italeta shida. Ni udunia huu, ni mambo ya kimwili haya. Hakuna bendera isiyo na masharti na miongozo na sheria za kuihudumia bendera. Nilishasema bendera ya nchi ya Marekani ina sheria zake kuhusu bendera hiyo. Kwa mfano sasa, ile sheria ya bendera ya Marekani nilitaja ibara ya 176 na nikataja ibara ya 172. Lakini jambo lingine kwenye bendera ya nchi ya Marekani ni kuhusiana na wapi bendera iwekwe. Kwa mfano, US Flag Rules and Etiquette namba 23 inazungumzia kwamba bendera ya Marekani inapowekwa kwenye ukumbi, okay, wa makusanyiko ya watu, ikiwemo jengo la ibada kwa maana ya kanisa, lazima bendera ile ikae mkono wa kuume wa mhubiri au mkono wa kuume wa yule mzungumzaji. Bendera lazima iwekwe kwenye kwa mkono wa kuume wa madhabahu, ikipeperushwa kanisani kwenye jengo la ibada, lazima bendera ikae mkono wa kuume wa mzungumzaji, mkono wa kuume wa mhubiri, mkono wa kuume wa podium, na mkono wa kuume kibiblia. Jamani, tunaelewa mkono wa kuume kibiblia ni mamlaka iliyokuu, ni nguvu, ni uweza. Mkono wa kuume ni mamlaka iliyokuu, ni nguvu, ni uweza. Sasa hicho kinachowekwa mkono wa kuume wa madhabahu ni nini hicho? Ukisema basi ni Mungu Jehova, umekosea, kwa sababu Mungu hawezi, amekataa kuwakilishwa kwa chochote, yani amekataa Huwezi kutengeneza kitu kwa mikono ya wanadamu ukamwakilisha Mungu Jehova Nissi, huwezi. Hiyo ni ibada ya sanamu. Ukisema basi sio Mungu, hiyo ni tumeweka labda ni nini, ni kitu gani? Sasa hicho kama sio Mungu ni nini hicho? Kwa sababu mkono wa kuume wa madhabahu, aliyeko mkono wa kuume mpaka sasa ni mmoja tu, Yesu, mwenye sifa ya kuwepo mkono wa kuume. Nazungumza kwa habari ya kiroho. Jamani, kwenye jengo la ibada mambo ya kiroho yanafanyika, ni shughuli za kiroho. Na kwenye mambo ya kiroho mkono wa kuume, anayestahili kuwepo mkono wa kuume mmoja tu peke yake ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu peke yake. Chochote kingine hakitakiwi kuwa mkono wa kuume kwenye shughuli za kiroho. Tukikutanika kwa ajili ya shughuli za kiroho madhabahuni, alafu kukawa na kitu kingine kwenye mkono wa kuume wa madhabahu, kuna kitu kingine kimesimikwa pale. Okay, si ndio? Chenye mamlaka hicho ambacho kiliponyanyuliwa lazima waambie watu simameni, kabla tujanyanyua bendera, kila mtu asimame. Kila mtu asimame kwenye jengo la ibada, kwa sababu bendera inasimamishwa. Lazima uipe heshima ile. Ni kama mamlaka kale. Ile bendera ni kama mamlaka. Kabla haijainuliwa msimame wote. Yanaanza haya mambo. Sika mkono wa kuume anatakiwa kae Yesu peke yake, na ndio yuko peke yake. Mathayo 28:18. Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa sikiliza Mathayo 26:64. Utaona mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Marko 14:62. Nanyi mtamuona mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Marko 16:19. Akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Matendo ya Mitume 2:33. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu. Matendo ya Mitume 7:55. Na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Matendo ya Mitume 7:56. Na mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Warumi 8:34. Amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Wakolosai 3:1. Yatafuteni yaliyoko juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Waebrania 1:3. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Ndugu zangu, hiki kinachowekwa mkono wa kuume wa madhabahu kwenye kanisa la kiroho ni kanini hako kenye mamlaka hako, ambako kabla hajapandishwa na kuzinduliwa waliamriwa watu wasimame, wasimame, wasimame. Ni kanini hako? Nchi zetu hapa duniani, mifumo ya serikali zetu hapa duniani, wakiwa na bendera, haya ni mambo ya Kaisari. Kaisari apewe ya kwake, lakini ya Mungu yabaki kwa Mungu. Tusichukue ya Kaisari tukayaleta kwa Mungu. Tusichukue ya Kaisari tukayaleta kwa Mungu. Warumi 12 na ule mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tusifate namna ya dunia hii. Sisi ni watu wa kiroho, kanisa la kiroho, mambo ya kiimani, mambo ya kiimani. Bendera zilianza kijeshi, kivita. Ikipiganwa vita, anayeshinda ndiye anapeperusha bendera ya kimwili kabisa. Hata kwenye nchi yetu ya Tanzania, kama zilivyo nchi nyingine zote duniani tu, tuna sheria pia inayoweka utaratibu wa bendera ya nchi yetu. Kuna taratibu, kuna sheria inayoongoza bendera ya nchi ya Tanzania, sheria namba 15 ya mwaka 1971 iliyosainiwa na hayati baba wa taifa hili la kwetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisaini tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 71, hiyo sheria ya kuweza kuweka nidhamu na utaratibu kuhusu bendera na nembo ya nchi hii. An act to prescribe the national flag and coat of arms and to control and regulate the use of the national flag and the coat of arms. Ukiangalia kifungu kile cha 6 cha sheria hiyo, kifungu cha 6 cha sheria hiyo anasema unlawful use of national flag, coat of arms or any likeness thereof. Kwa tafsiri nyepesi, okay, matumizi ya bendera au nembo ya taifa kinyume cha sheria. Kuna namna ambayo ukitumia bendera ya nchi yetu ya Tanzania, kuna namna ambayo ukihendo vibaya, basi unajikuta umevunja sheria na basi utatakiwa wewe ushughulikiwe kwa mujibu wa sheria pia. Hicho ni kifungu cha 6. Lakini kifungu cha 7 kinasema insulting the national flag or coat of arms. Inasema hivi: any person who does any act or utters any word or publishes any writing with intent to insult or bring into contempt or ridicule the national flag or coat of arms of the United Republic of Tanzania or of any likeness thereof shall be guilty of an offense and shall be liable to conviction to a fine not exceeding 20,000 shillings or to imprisonment for a term not exceeding 2 years or to both such fine and imprisonment. Kwamba akitokea mtu yeyote ambaye atafanya kitendo au akatamka maneno au akaweka kwenye kadamnasi maandishi yoyote ambayo yana nia ya kuleta fedheha au kuivunjia heshima bendera ya nchi yetu ya Tanzania, basi huyo mtu atakutikana na kosa na atachukuliwa hatua kisheria, ikiwa ni pamoja na kutozwa faini ya isiyozidi 20,000 pesa ya Kitanzania au kifungo cha kisichozidi miaka 2 au vyote viwili, faini pamoja na kifungo. Unaona, hakuna bendera isiyo na utaratibu hapa duniani. Hayo ni mambo ya Kaisari. Ni sawasawa kwenye serikali za nchi hizi. Haya mambo yapo yanaendelea. Ndio utaratibu uliopo kwenye mfumo wa serikali za wanadamu hapa duniani. Lakini kwenye mambo ya kiroho, kwenye shughuli za kiroho, bendera ina nafasi? Haina nafasi. Mungu aliponye kanisa lake. Mungu aturehemu. Mungu atutakase. Mungu atusaidie kwenye kipindi hiki cha uharibifu na ukengeufu. Mungu aturehemu, atutakase, atuponye. Ndugu yangu unayenisikiliza, ninamuomba Mungu alitakase kanisa lake, aliponye kanisa lake, alihurumie kanisa lake lote ulimwenguni, na atuepushe na mabaya yote haya, atuepushe na ukengeufu, na kwamba neema yake tena irejee kwetu, uwepo wake urejee kwetu tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen.